Okay guys, nadhani tuliishia hapa kwenye hii tuliporun hii product, then tukapata hii English language the best and Python programming language the best of course. So hii ndio namna ya kurender templates katika Django framework. Sasa tuangalie kitu kingine. Kimfano labda sisi tunahitaji hapa baada tu ya kuandika our domain, maana yake hii ni localhost. Sasa tukiandika tu our domain tusiandike then slash, tunafanyaje? Kwa kufanya hivyo maana yake tunatakiwa tuje hapa kwenye hii product app, then kwenye no, kwenye ile project nzima kwenye URLs tumwambie sisi tunataka ukaangalie URL zote ambazo zinaanza zikiwa tupu. Yaani mara URL ikiwa tupu ndio unaenda kaangalie kwenye product app. Maana yake hii sasa, maana yake tunasema hii application hii ndio itakuwa ile home application itakayoonyeshwa muda ule na page zake zitakuwa hapo. Kwa moja kwa moja akienda hapa ikiwa tupu anaenda kuangalia kwenye URLs ambazo zipo ndani ya product app. Akiingia kwenye URLs ambayo ipo ndani ya product app atakutana pia na URL moja route pia ipo empty. Kwa ataenda taangalia kwenye index.html ambayo hii ameenda kuirender kwenye nini? Kwenye views. Kwenye views akija akiangalia hapa atakutana kwamba hiyo index ambayo inazungumzia ni hii ambayo tumerender, tumerequest, ambayo kwenye template name ni nini? Ni index.html, ambayo index.html ndio vile vile. Kwa hiyo tukija hapa sasa hivi kilichobadilika ni kwamba sasa hivi tutakuwa tuandiki tena slash product. Yaani sasa hivi website yetu ikifunguka tu itakuwa inaonesha hii page yetu. Unaona hapa tumeandika tu slash hiyo, imekuja English is the best language and Python is the best programming language. Sasa baada ya hapo utaona kabisa kwamba hapa sasa tunamwachia yule front end developer, ama ukiwa ni full stack developer hapo sasa utapiga kazi hapo, unaanza mambo ya style na vitu vingine. Sasa tuna kitu kimoja hapa. Mfano tuna mafolder kama haya, tuna faili hapa la kwanza na hili la pili. Sasa tukitaka kimfano hapa tuna hii, kwenye hii index.html tuna folder lingine, tuna faili lingine hapa ndani labda inaitwa product.html. Hili product sasa hivi lipo empty, lakini sasa tunahitaji vilivyokuwa humu viwemo pia na humu. Tunafanyaje? Ukitaka hivyo basi kuna Django tags ambazo Django tags zote zinaanza na curly braces na hii unaanza na hii percentage tag ya kwanza, alafu unaandika extend, unaandika extends, then utaweka hizo quotation, then utasema index.html. Maana yake chochote kilichokuwemo ndani ya index.html pia na mimi nakihitaji. Kwa hiyo baada ya kuandika hapo hivyo, ukisha run moja kwa moja, lakini kumbuka hii product.html hili file hatujaliconfigure kabisa, maana yake hata halionekani hapa. Kwa hiyo kuonekana, maana yake tutaingia kwenye views, inatakiwa tuandike definition nyingine, maana yake definition hapa ndio page sasa hizo. Kwa hiyo tutasema product hii pia ina request parameter ya HTTP request, then tutasema return render, akarend, then render anahitaji kitu gani? Anahitaji request, then anahitaji templates, ambayo template yetu ipo katika nini? Product app, product app slash slash nini? Product.html. Kwa unakuta hapo baada ya kuandika hivyo moja kwa moja sasa hivi ataenda kwenye kabla ya hapo maana yake atatakiwa pia tuje kumconfigure kwenye root. Maana yake hapo views.index peke yake ndio yupo. Sasa sisi tunataka mwingine, tutasema path mtu mwingine huyu ukimuona ameandika extension yake ni inaanza na product slash, maana yake route lazima iwe na slash. Basi nenda kamwangalia kwenye views dot, unakutana na zipo nyingi hapo, kwa unakuta views dot product. Kwa baada ya hapo utaweka comma, then itakuwa no problem. Ukutana hapa, hii ndio web page ya kwanza. Tunaassume labda tuna link, Sasa hapa hatuna link, hapo tutaweka manually, tutasema labda slash product. Kishaandika slash product, unakuta kwamba file does not exist, template does not exist. Lipi? Anasema extends index.html. Na hii ni kweli kwa sababu hii index.html halipo kwenye index.html, lipo ndani ya folder ambayo inaitwa nini? Product app. Kwa hiyo ku extend maana yake utasema extend product app, product app slash index.html. Hapo litakuwa hamna tatizo. Unaona tulivyo extend, kwa unakuta huyu product page ana vitu vile vile alivyokuwa navyo nani? Index.html. Kwa hapo tume extend, maana yake tukirudi kwenye index.html page unakutana vile vitu vyote vipo sawa sawa. Sasa tuassume labda tunataka kwamba sawa, huyu tunataka awe navyo, maana yake huyu kama ndio mtoto karithishwa, maana yake mtoto huyu sasa ni mama yake. Kwa hiyo tunataka sawa awe navyo vitu vya huyu, lakini pia awe na vitu vyake yeye mwenyewe specific. So kuwa hivyo maana yake sawa atarithi vitu vya huyu, lakini ili awe specific, kwa sababu huyu ni mama, lazima huyu tumuoneshe, yani lazima tutengeneze kitu ambacho kwamba mimi natengeneza kitu fulani hichi, ili mradi huyu aweze kuingiza vitu vyake mwenyewe, kwa sababu huyu amemextend huyu. Kwa kufanya hivyo, kuna tag nyingine hapo tunaandika ya Django inaitwa, tag zote za Django zinaanza hivi curly braces, pia unafuata na hii percentage sign, inaandika block, labda utalipa jina ile block liitwe content, maana content za mtu, then utamalizia na hiyo percentage sign, then uta end block, nasema end block, then percentage sign. Hapa wewe hutii kitu, hapo umempa tu ramani ya yule atakayekurithi, maana yake wewe ni mama, kwa hiyo yule atakayerithi itabidi hapa chini naye aandike vile vile kwamba nilivyomrithi, nasema andika block content, then percentage sign, then end block, end block, then percentage sign. Kwa hiyo vitu vya hapa vyote vitakavyopo katikati hapa hivi vitakuwa vya mtu mwenyewe, yani vya product peke yake. Kwa hiyo for example nitaandika h3, Yusuf anaenda labda anaenda for example anaenda labda Kiembe Samaki for example. Kwa namna hiyo. Kwa hiyo tukiandika hivi moja kwa moja hichi kitakuwa ni cha product peke yake specific. Tukiandika h2 for example, h2 tuandike labda msikiti wa blue for example. Kwa control S, then sasa hivi tukisave unakuta kwamba tukisave sasa hivi huyu ni index.html amemrithisha vitu vyake nani? Product. Kwa product sasa hivi atakuwa na vitu vya index.html hivi hapa vyote anavyo, lakini ana vitu vyake mwenyewe special ambao ni msikiti wa blue. Na msikiti wa blue unaona umerithi ile red color kwa sababu tayari tumesema h2 zote za index.html h2 zote ziwe zina nini? Zina red color. Kwa unakuta amerithi zile msikiti wa blue na Yusuf anaenda Kiembe Samaki, namna hiyo. Kwa hii ndio namna ya kwamba ya kuextend file fulani liwe, yani product zote ziwe, yani vitu vyake vyote viwe unavirithi na vingine unaviongezea vya kwako mwenyewe. Kwa angalia urahisi ulivyo. Mfano mzuri hii ni kama vile navbar nini zote unazirithi, unakuwa unazo wewe, lakini unajiongezea vitu vyako. Maana kama ile navbar unaongeza, yani haina haja ya kucopy na kupaste kuingizia sehemu katika page zote. Wewe ukishaandika tu navbar for example, hapa tuna navbar, maana yake hii itakopi kila kitu. Labda alafu pia chingine mfano tunataka ile tufanye ile routing, maana yake tusiende hapa tukaanza kuandika slash nini na nini product na vitu vingine, maana yake itakuwa ni ngumu. Tuweke tu hapa link tuingie kwenye product. Tunaingiaje? For example turudi hapa kwenye hii index.page, maana yake index.html ipo ambayo ndio ile home page yetu. Sasa tunatakiwa tuweke labda link fulani.
Kwa hiyo kuweka link maana yake tutakuja kwenye index.html, then tutaweka link hapa. Tutaambia tunashumu hii ndio navbar yetu. Tutaambia a tag, hii a tag ndio link, tutaambia go to product page. Kama unavyoona tukirefresh hapa kwenye website yetu utakuta hii ndio link yetu, go to product page. Sasa hii link go to product page inaenda wapi? Maana sasa hivi haiendi kokote, ipo hapa. Kwa hiyo ili iweze kuenda kwenye product.html tunatakiwa tuje hapa kwenye URLs ambazo za ile product, kwa sababu sasa hivi hatuangalii URL ya Urban Shop. Ya Urban Shop ni mara moja tu, tukiseti hapa kwamba slash nini empty, yeye ndio kuangalia tu moja kwa moja kwenye product app. Kwa hiyo hatuhusiani nayo kabisa sasa hivi. Kwa hiyo tunakuta url.py, tukija hapa kwenye product tunatakiwa, ukiangalia path ana vitu vingi, ana kitu nimekwambia, ana route tayari, kuna views tayari, kuna keyword argument tuje kuisoma, na kuna ana name. Yani maana yake hii route ina jina gani ndio itatusaidia. Kwa hiyo tunasema hapa name ni sawa sawa na nini? Tunampa jina. Jina hii tunasema labda huyu jina lake tunasema product nini, labda tutaandika product page. Hii ni product page. Kwa hiyo tukishampa jina huyu, tukija kwenye index, maana yake huyu link aende kwenye nini? Tunaambia huyu link akishabonyeza hapa aingie moja kwa moja kwenye product.html. Kumwambia hivyo, kuna tag zile Django tags ambao vile vile curly braces na pamoja na hiyo percentage signs. Kwa hiyo tunasema URL, then utalipa ile quotation URL, jina lile linaitwaje? Tumeandika, tumesema lile linaitwa product page. Then baada ya hapo utamalizia na ile percentage sign. Kwa moja kwa moja hapa tukibonyeza to go to product, ataenda kwenye product page. Maana moja kwa moja huyu product page tutaenda bila kuweka zile slash kwenye URL hapa. Kwa hiyo tukija hapa tukirefresh sasa hivi unaona tukihover moja kwa moja hapa chini unaona kwamba tulipoenda ni product hapa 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 chini. Angalia vizuri uje kuona tunapoenda ni kwenye product page. Kwa hiyo tukinini hapo unakuta tulipoenda ni msikiti wa blue, Yusuf anaenda msikitini, kwa sababu hii tayari tumeiita kwamba hii awe nayo. Awe nayo nani? Yaani wote awe nayo kwa sababu kamrithi kila kitu. Unaona, kwa hiyo tukienda tunakuta tupo hapa hapa kwenye product page namna hiyo. Kwa moja kwa moja hiyo ndio namna ya kurithi templates pamoja na kuenda kwenye na kufanya routing ya kwenye Django framework. Sasa tukitaka labda tunataka hii framework hii, yani hii template iwe ni public template, maana yake iweze kurithiwa na application yoyote itakayokuja katika project yetu, yani application yoyote ile, isiwe tu kwenye application ya product app, kwa sababu lazima tuweke template hapa product app ili iweze kurender, maana yake lazima itaangalia folder ya template. Lakini sisi tunataka hii index.html iweze kurithi, yani hii skeleton iweze kurithiwa na watu wote wa product ya aina yoyote, yani wa application yoyote ile. For example, mfano hapo tutaweka control A alafu tuta mfano control X, maana yake hii tumeicut hapo, alafu tutaenda kutengeneza folder ambayo ile folder, acha hapa tu minimize, hilo folder linatakiwa liwepo ndani ya Django directory, yani husika. Kwa hiyo tutasema folder linaitwa templates, hivyo hivyo ambalo linatakiwa liandikwe templates, sorry templates. Then baada ya hapo tukishaweka templates, tunatakiwa tuandike mfano file fulani, sema labda hii ndio base one, base.html, watu wote warithi hapa base.html. Then tunazi paste zile kodi za yule index.html. Kama unavyoona sasa hivi index.html hana chochote, base.html ndo ana kila kitu. Huyu product sasa hivi hataweza kuextend kwa ujamaa, na akiextend kwa huyu product app.index, kama unavyoona product app index.html ata extend kitu cheupe, yani hata extend kitu chochote. Na huyu hata extend kwa sababu huyu anahitaji, yani huyu anahitajika mama yake, yani huyu ni mtoto, kumbuka anahitaji mama ili aweze kuziona hizi block content, na hamna mama aloziweka hizo.
Isipokuwa mama alizoziweka ni base.html, ndizo alizoziweka, lakini yeye hajaunganishwa naye. Huyu hajaunganishwa naye. Aliounganishwa naye ni nani? Ni product index. Kwa angalia hapo tukisave, angalia tukisave, tukija hapo kwenye kurun sasa hivi, product alichokirisi ni weupe mtupu ambao anao nani? Anao index. Na pia vile vitu vyake hajaweza kuvirithi kwa sababu hivi vitu vipo kwa mama yake. Mama yake na sasa hivi hana. Kwa hiyo ni namna kama hiyo. Kwa hiyo unakuta hapa kilichorithiwa ndo hicho ambacho ni empty. Labda kimfano hapa angerithi kitu kinachoitwa labda H2, labda angesema Yahya for example, control S. Then tukija hapa tukirefresh, alichorithi ni nini? Ni Yahya. Kwa hiyo ni namna hiyo. Sasa sisi moja kwa moja tunataka kila kitu, yani huyu arithi yoyote yule anaweza akarithi hii base.html. Product anaweza, product kama unavyomuona amerithi hicho kitu lakini hajarithi hii. Sasa ili aweze kurithi base.html tutaandika hapa base.html. Lakini sasa hivi itakuwa so index sasa hivi. Sasa hivi itakuwa ni base.html, base.html. Then akisharithi hiyo base.html, na huyu naye atakiwa arithi kitu hicho hicho base.html. Extend percentage extend, ana extend nini? Ana extend base.html, then unafunga percentage. Hii haina haja ya ku end block, hii ni tag moja tu ya Django. Then ukija ukisave hapo, ukija ukarun sasa hivi moja kwa moja tukwambia template is not found. Kwa nini template is not found? Atakwambia Django imeweza kuangalia, imeangalia the directory, alafu ikaja kwenye product app, ikaja kwenye templates base.html, haipo hichi kitu. Yaani maana yake imeenda kuangalia kwenye product app, ila hali sisi template folder letu lipo nje ya app, maana yake application yoyote inaweza ikarithi hii template.html. Kwa moja kwa moja tunaenda kuconfigure kwenye settings ya ile project yetu. Kwenye settings ukishuka chini hapo utakutana na templates. Kwa hiyo unakuta kwenye directories unatakiwa uandike base directory. Maana yake base directory lipo folder ambalo yanaambia base directory. Mfano wa kunini unasema base directory hii hapa ni mfano wa unakuja hapo una copy, unakuja una copy, unasema control C. Ukija hapo kwenye hii templates utasema base, mfano hapa hii tuifute, utasema utacopy, then base directory lipo wapi? Ili base directory, yani maana yake folder ambalo lipo ndani ya project yangu, halipo sehemu yoyote, ambalo linaitwa nini? Linaitwa templates. Unaona, alafu hii ni list, kwa hiyo unakuta unaweka koma ili kuashiria kwamba vitu vingine vinaweza vikaja hapa. Kwa hiyo control S. Kwa hiyo tukifanya hivyo moja kwa moja sasa hivi litaenda kusoma, kwa sababu hili linaenda kuangalia okay. Kwa hiyo umesema nimeangalia kwenye product hapo halipo templates, lakini tutaenda kuangalia kwenye template ambayo lipo moja kwa moja. Kwa hiyo base.html na haya yote ame extend base.html na uka extend base.html. Kwa hiyo utakuta vitu vyote vile wote tutakuwa navyo kwa pamoja. Kwa hiyo tukienda tuka refresh sasa hivi utakuta alichokirithi ya base.html anacho na vitu vyake pia anavyo. Na huyu wa index.html peke yake ana vitu vyake, na tukienda unakuta tumeenda kwenye msikiti wa blue. So that's how, till next time tutakuja kujifunza mambo ya database.